Mwalimu Kashasha, unashiriki au unatazama, umekuja Gabon, umekuja Misri kuitazama Tanzania kwa mara ya kwanza akicheza AFCON baada ya miaka 39, lakini kwa bahati mbaya tumefanya vibaya michuano hii. Lakini kwa upande wako, tathmini yako nini, mtazamo wako na nini maoni yako, tulistahili hapa au tunastahili kusononeka?
Ya kwanza lazima niseme tulistahili moja kwa moja, kwa sababu ndio maana tuko kwenye nafasi hiyo. Lakini haya yote ni matokeo ya kukosa mipango iliyotulia ya muda mrefu. Nashukuru Mungu kwamba hii ni AFCON yangu mimi ya pili. Ya kwanza ya mwaka 1980 nilikuwa ni mtu mzima, nimetoka JKT, na mimi nimekuwa ni mtu wa mpira maisha yangu yote, kwa kucheza, kufundisha timu, kusoma mambo na kadhalika. Leo hii baada ya miaka karibu 40, tunasema 39 lakini plus, kwa tunakwenda kwenye 40 kwa makisio. Maana yake ni kwamba ukiangalia performance ya mwaka 1980 ilikuwa ni bora kuliko hii, kwa sababu walau mwaka 1980 tulifanikiwa kutoa draw kama sikosei na Ivory Coast, tukafungwa na Nigeria kama sikosei na Tunis ama Morocco. Sasa leo tumekuja tumepoteza mechi zote, tena kibaya zaidi mbele hata majirani zetu ambao ni Kenya, tunatoka kwenye zoni moja. Kwa mimi nasema AFCON ya safari hii, mbali na wachezaji wetu kucheza kizalendo sana, kujituma mno, tunahitaji kukaa tuangalie nini cha kufanya, na hilo jukumu kabla mtu mwingine yeyote hajaingia. Waandishi wa habari mtazungumza, wachambuzi kama mimi nitazungumza, japo na kofia ya ukochi, lakini sasa hivi siwezi kusema ni kocha sababu sina timu ambayo ni kubwa, kwa sababu Tanzania mpaka una timu kubwa, Yanga, Simba, Azam, wewe ndio unaonekana mwalimu. Sasa hivi nazungumza kama raia, lakini mtu ambaye nimekuwa karibu sana na mpira. Kinachoonekana ni kwamba hatuna long term plan, mid long term plan na short term plan. Baadhi ya watendaji kwenye timu za taifa zilizokuwa hapa, nimejaribu kuzungumza nao kama kufanya comparative research, wao wamefikaje kule, na baadhi yao ni vinchi vidogo vidogo, lakini inaonekana wameamua kujikita kwenye mpira kwa sababu zao nyingi tu. Ukijua kabisa kwamba mpira ni kitu kingine. Mpira ni eneo moja ambalo linaunganisha jamii, ni eneo moja ambalo dunia sasa hivi mpira umeondoka kwenye zama za burudani, ni biashara kubwa. Tumeona karibu Senegali walikuwa kundi letu, kundi che, kikosi chote kile kiondoa mchezaji mmoja, wote ni professional players. Na sio professional kwa sababu ametoka kwenye mipaka ya Senegal, anacheza timu zenye kueleweka, wako Barcelona, wako Everton, Schalke 04, wako Inter Milan na kadhalika. Sasa unapotaja wachezaji kutoka vilabu vile, lazima ujue kwamba kulikuwa na safari ya muda mrefu mpaka wamefanikiwa kuwatoa wachezaji wao wote wamekwenda kwenye ligi bora duniani. Kwa sisi nafikiri tunahitaji kujua kwa nini tumefeli. Lakini miongoni mwa mambo yanayotufelisha nadhani ni pia kutojikita sana kwenye utaalamu. Hata kama upo unakuwa ni wa muda mfupi. Na kubwa zaidi ambalo nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, tunataka shortcut, tunataka njia ya mkato sana ili tuweze kuleta mafanikio. Niweze kutoa mfano mdogo sana. Tulikuwa na timu ya under 17 ilicheza finali Gabon 2017, ni miaka miwili tu iliyopita. Lakini kwa ajabu, kwa mshangao, hatuna mchezaji hata mmoja kwenye national team, ambapo wale ilingekuwa ni daraja, walikuwa wamejengwa vizuri, walicheza kwenye qualification mpaka tunaenda finali Gabon. Leo hii hatuna mchezaji hata mmoja ambaye tayari ashapata exposure, international exposure kwenye mashindano makubwa ya finali za under 17 bara la Afrika. Kwa kucheza mashindano kwenye level ya bara la Afrika sio jambo jepesi, na ndio maana unaweza ukaona kuna baadhi ya mataifa tumepata taarifa, sijui kama ni rasmi, lakini kuna watu wametenga mafedha mengi kwa ajili ya kuhudumia timu zao za taifa. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tukubali. Mpira katika dunia sasa hivi ni more scientific, ni mpira ambao unajali sayansi, na unaposema sayansi maana yake kuna procedure, kuna taratibu zake. Tumemsikia Emmanuel Amunike kwenye hotuba yake anasema tunarudi nyumbani, lakini tunahitaji kuangalia mchakato mzima wa kuanza chini ili twende juu, tutafika mahala tutapata wachezaji. Kuwa na kipaji haitoshi, unahitaji kupewa basic principles ili kile kipaji kiweze kuwa na msaada, lakini vinginevyo kama ni vipaji tunavyo. Sasa tunafanyaje vile vipaji vingi tulivyokuwa navyo nyumbani viweze kwenda vifikie mahala visaidie nchi? Kwa hiyo lazima tujikite kwenye sayansi ya kusimamia mpira, kuanzia kwenye usimamizi, kwa maana management and administration, tuame twende viwanjani tuangalie coaching programs na training programs, lakini tukiwa na watu ambao wamejikita zaidi kwenye mpira na wakiwa supported. Vinginevyo ninahisi kama tutapata tabu sana, tutachelewa sana kama tutakuja na mawazo ya kufikirika kwamba tunaweza tuka qualify kwenye mashindano makubwa kama haya halafu tukacheza tu kwa mtazamo mpana wa ndani ya mipaka. Lazima tutoe akili zetu nje ya box, twende kuangalia wenzetu wanafanya nini. Tusione aibu kujifunza kwa waliotutangulia, itakuwa ni faida kwetu, na huenda baada ya muda mchache tukavuka, ukizingatia idadi kubwa ya wananchi tuliokuwa Tanzania kwa maana milioni 55, lakini pia na idadi kubwa ya vijana wa Kitanzania wenye vipaji na idadi kubwa ya Watanzania vijana wanaopenda mpira.
Baadhi ya watu wamekuwa wakimpa maneno ya pressure mwalimu Amunike au kusema maneno ambayo performance inaonekana kwamba Mwalimu Amunike anastahili kuwajibika kwa haya matokeo. Unafikiri itakuwa ni uamuzi sahihi kumuondoa kocha na kumleta mwingine?
Binafsi yangu mimi naweza kusema ni big no kwangu mimi kwa sababu nyingi tu, lakini nitataja tatu. La kwanza, tumekaa miaka 40. Mwalimu Amunike amekuja mwaka jana mwezi wa 8. Ndani ya mwaka mmoja na hatujamaliza mwaka mmoja tumefanikiwa lao kuvuka kwenda kucheza fainali. Hiyo peke yake ni sifa kwa nchi na taifa kwa jumla wake, kwa sababu Afrika ina mataifa karibu 55 56 wanachama wa CAF, lakini waliokuja safari kwa utaratibu mpya wa CAF ni 24, tume miongoni mwao. Kwa hiyo peke yake kuja kwenye fainali sio jambo jepesi sana. Nakumbuka mfumo ulivyo wa kuqualify kwenda kwenye fainali ni msafari ndefu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumekuwa na shida ya kumwangalia mwalimu kama end product, yani mwalimu ni zao la mwisho. Lakini je, tulikotoka tulizingatia yale ambayo ni ya msingi ili kumfanya mwalimu yeyote anayekuja hawezi kufanya kazi yake akiwa comfortable? Lazima tukubali kuangalia maeneo mapana. Tukiangalia na mfumo mzima kuchagua timu ya taifa. Ukiangalia timu ya taifa safari hii naweza nikaona kidogo amekuja na approach tofauti. Unaweza kuona kuna wachezaji wa mbao, kuna wachezaji wa Lipuli, kuna wachezaji si wa wapi. Walao amekuja na mtazamo wa dhana ya timu ya taifa na kwamba kila mmoja anaweza akacheza timu ya taifa. Lakini bado hatujana wigo mpana ukiimagine ama ukiangalia jinsi football activity ilivyo kule nyumbani. Lakini la tatu, tumekuwa na utamaduni huo kwenye club level na kwenye national team. Tukianza kurudi nyuma miaka 5 6 iliyopita, si ajabu tuna orodha ya walimu waliofundisha timu ya taifa baada ya Maximo zaidi ya 4 au 5. Lakini tumepata nini au tumefanya nini? Ukiondoa kwenye study tu kwenye national team, nenda kwenye club level, tumekuwa tuna utamaduni wa kubadilisha walimu mara kwa mara, lakini timu zinakuwa stranded. Unashangaa mwalimu anatoka pale nyumbani, afai, anaonekana hana uwezo, kiwango kidogo, afai kufundisha timu X au B, anakwenda nchi nyingine au taifa jingine, anakuwa wa msaada. Nitamkumbuka mwalimu mmoja ambaye ni mfano halisi ambao na hakika amejenga misingi mpaka Uganda tunaiona hapa, Micho, ambaye alitoka nyumbani, nafikiri alikwenda Rwanda akafanya vizuri, Rwanda ikaanza kuexcel na nini, baadaye Uganda wakamuona, ameipeleka CHAN nafikiri kama sikosei mara mbili, ameondoka amekwenda South Africa. Leo hii Uganda unaona iko kwenye level nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tufikirie mara mbili. Ni vigezo gani tunavitumia kuleta walimu na ni vigezo gani tunavitumia kuondoa walimu. Kwa mimi nasema tukiamua kumuondoa mwalimu Amunike, itakuwa ni maamuzi ya wenye dhamana kusimamia mpira, lakini pia watakuwa labda wamejenga sababu za kiufundi kumuondoa mwalimu Amunike. Lakini tusisahau kwamba mwalimu Amunike katika hotuba zake 2 3 nikiwa hapa Cairo nimemsikia anazungumza kwamba hii ndio njia ya kuingilia, ndio mahali pa kuanzia. Tumeona level ya mipira mikubwa, tumeona wachezaji wakubwa. Kuwa na kipaji peke yake haitoshi. Kunatakiwa mchezaji azungukwe na vitu vingi vitakavyomfanya kile kipaji kionekane kina maana. Kwa hiyo mimi nasema kama maamuzi yatafikiwa hivyo ni sawa, kwa sababu wenye mamlaka watakuwa wameona vile, lakini technically, kiufundi na kwenye philosophy na sosiolojia ya coaching career, mwalimu Amunike alikuwa anastahili kupewa nafasi zaidi, tuangalie, kwa sababu amekuja na timu kwenye AFCON, sehemu pekee ambapo amekuwa na muda wa kutosha wa kuiona timu toka ameanza kuiandaa mpaka kuja kwenye fainali, wala wamepata ABC ya kuelewa wachezaji wa Kitanzania wanahitaji nini, wakoje, wana shida gani, wanahitaji kusaidiwa wapi, kwa mfumo gani ama kwa utamaduni upi. From there ataanza kujua mbali na mbinu na ufundi waliokuwa nao au wanahitaji kupewa, lakini utamaduni wao unaathiri na nini katika performance yao kiwanjani. Sio siri, tumekuwa tunaona wachezaji wetu nyumbani namna ambavyo wanahangaika kwenye usajili. Leo yuko huku, kesho yuko team C, kesho yuko sijui wapi, kesho kutwa yuko. Unajiuliza tatizo ni nini? Tumeona wachezaji wetu wamekuwa wanapata fursa kwenda kucheza nje, lakini ni wangapi, hata sisi ni waandishi wa habari tukiulizana, ni wangapi wameweza kwenda ugenini na wakabaki kule, wanakimbia kule. Hiyo yote ni culture na mindset ya wachezaji wetu, wanatafsiri vipi soka la kiushindani. Sasa baada ya pale, mwalimu Amunike nafikiri anataka kutusaidia. Nimemsikiliza mara nyingi sana. Ni mtu ambaye anaguswa, ni mtu ambaye mpira anaujua, lakini pia anaamini kabisa kwamba sisi tunahitaji kufanya kitu ili tuweze kwenda mahali tucheze mpira wa ushindani, na sio muujiza, tunaweza tukafanya vizuri kama mataifa mengine.